Na sote tutapitia njia hii. Kwa hivyo amali bora ni kusoma na kusomesha. Alimsomesha kijana wake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza kwamba amali zote zinakatika illa min thalath. Katika zile thalath tatu, mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema waladun salih yad'u lahu, mtu akiwacha nyuma kijana mema ambaye kwamba atakuwa akikumbuka mzazi wake katika dua. Yaonesha na yathibitisha kutokana na hiyo hadithi ya Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye kwamba akikumbuka wazazi wake katika dua, akifanyia mema kwa sababu ya wazazi wake waliopita ulimwengu na wako katika barzakh, hadithi yatueleza kwamba huyu mtu ni waladun salih, ni kijana mwema, ni mtu mzuri. Tayari umepata certificate kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yani wewe waweza kuwa mema wakati ukikumbuka mzazi wako katika dua. Na mtu ambaye kwamba hataki kuombea wazazi wake hayyan wala maitan, basi mtu kama huyu hata ulimwenguni hapa hukosa riziki, na imethubutu kutoka na hadithi pia. Sasa waladun salih atapatikana vipi? Mpaka asome dini. Akisoma dini atajua Mola wake, akisoma dini ndio atatambua mtume wake, akisoma dini ndio atajua hukukul ibad, atajua ibada zake, atajua akaidi zake akisoma dini. Na asiposoma dini na akaweka ulimwengu mbele, basi mtu kama huyu hawezi kuwa waladun salih na hawezi kukumbuka wazazi wake. Leo sisi wazazi tumeweka ulimwengu mbele na dini tumeiwacha. Maal asaf, bila shaka tuna dharura katika ulimwengu wa kisasa, tuna dharura madaktari, tuna dharura katika mujtamaa wetu wapatikane mawakili, tuna dharura katika mujtamaa wetu, yani katika kila field watu wapatikane, kwa sababu tuwapeleka watoto wetu skuli. Lakini tuhadharini, huko mbele hatuendi kuangalia wanaosomesha ni kina nani. Ni mfano mmoja nitawaeleza. Hivi sasa hizi zile university zote kubwa, ukienda Mexico, McGill University maarufu sana, ina section ya kusomesha tafsirul Quran, ina section ya kusomesha hadithi, lakini